Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami Baba,
Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami,
usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami Yesu.
Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami.
Wacha nichukue nafasi hii nishukuru MC, nishukuru wawakilishi wa serikali, wawakilishi wa ufalme wa mbingu katikati yetu, maaskofu, mapastors, wainjilisti, washirika makanisani, washirika katika misikiti, sote ni watu wa Mungu. Niwasalamie kwa pamoja. Habari ya mchana. Habari ya mchana tena. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme ya kwamba majina yangu naitwa Pastor Shadrack Muthangia. Ni mzaliwa wa kule Ukambani Kitui, na ninahudumu katika kanisa la Shalom Miracle Church hapa Mariakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nilete neno la Bwana mchana huu wa leo kwa kipindi tu kifupi, na Bwana Mungu wetu atatubariki sana. Tusome kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 50 mstari ule wa 24 na 25. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawanjia ninyi bila shaka. Atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mstari ule wa 25. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawanjia ninyi, nanyi mutaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka ndawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee na sisi ujumbe unaosema kwamba kuna matumaini mbele ya kaburi, baada ya kaburi. There is hope beyond the grave. Yusufu ni mwana wa Yakobo aliyezaliwa katika wana 12 wa mzee Yakobo. Biblia inasema ya kwamba alikuwa muotaji na ndoto zake mara nyingi zilikaa zikiyeyusha wivu kwa ndugu zake hata na baba yake na mama. Siku moja baba yake alimtuma apelekee nduguze waliokuwa wachungaji ama wakichunga chakula, na walipomuona wakasema, yule bwana wa ndoto anakunja, na wakaafikiana kumuua. Na kabla kumuua, Kuna ndugu katikati ya wale wengine akasema, si vema tumuue ndugu yetu, damu yetu, tumuuze huko Misri kwa wapita njia, wana biashara. Na hivyo ndivyo alivyofanyiwa, na akajipata Misri kwa wakati fulani. Akaishi Misri na akawa mtu mkubwa, akawa prime minister katika nchi ile kama inavyonakili Biblia. Akaishi wakati fulani, akapatana na ndugu zake, kwa maana kulikuwa na njaa na wamekuja Misri kutafuta chakula. In short, Yusufu akaendelea na akawa mtu mzee, na akafikia mahali akahisi ni kama hatakufa. Mwambie mwenzako ama mtu aliye karibu na wewe, kufa tu kutakufa. Watu watakufa tu. Usimwambie yeye, kusiwe na kesi, lakini kukufa, mwambie kukufa tu, watu watakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipoona kwamba, alipohisi kwamba siku zake zapungua, akaita wanawe na akawaambia ya kwamba mimi ninahisi ninaenda, na ninjapoenda na kuondoka, kuna kitu moja ninawaacha nacho na ninaenda nacho. Ninajua hakika yake Mungu atatutembelea ama atawatembelea na atawatoeni huku Misri na awapeleke katika ile nchi aliyowaapia baba zetu Ibrahimu na Isaka. Na siku hiyo ikifika, na waombeni wanangu, mutafukua mifupa yangu, maana wakati huo nyama zitakuwa zimeisha kwa kuoza, lakini mifupa yangu itakuweko. Mutafukua mifupa yangu, muende ama mpande nayo kutoka huku Misri, ili mkiingia ile nchi Bwana aliyowaahidia baba zetu, na mimi pia nitakuwa nimeingia huko ambako Mungu alituahidi. There is hope beyond the grave. Kaburi sio mwisho. Kaburi sio mwisho. Kaburi ni mlango tu tunaingililia wa maisha. There is hope beyond the grave. Unaweza ukawa na matumaini baada ya yote kufika mwisho, baada ya yote na siku zako kufika mwisho, wewe uliye hai unaweza ukawa na tumaini. Mahali tutaweka Patrick Mwamunga leo, unaweza ukawa na matumaini yatakao kuwa mbele ama zaidi ya hiyo kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu namuona akiwa na cheche za tumaini kwamba wataingia Kanaani, wana wa Abrahamu, wana wa Isaka, lakini sasa kipindi kimefika, wamengonjea sana, hawajaingia hiyo nchi. Yusufu akachangua kwamba hata kama nitaenda kulala na baba zangu, nauzia ukoo wangu na wana wangu kwamba we can still live beyond the grave. Tunaweza kuwa na matumaini zaidi ya kaburi. Mtu anakufa na anaenda na imani. Mtu anakufa lakini anasema kwamba najua kile Mungu alichosema lazima atatimiza, hakika yake atatimiza. Leo hii nasimama nilee imani kwa watu wa Mungu KIZURINI ya kwamba tunaweza tukafanya uchanguzi leo. Mwimbaji ameimba akasema kwamba changua Yesu na atakutendea mema. Yusufu yeye aliishi akitarajia kuingia katika nchi ya ahadi, lakini maisha yake yanakatika na hiyo haijafanyika. Imani yake akaiacha kwa mifupa yake. Yusufu amekufa, Yusufu anakufa, anazikwa, lakini ndani ya mifupa yake anaona Kanaani, Anaona wakiingia katika nchi walioahidiwa na Bwana. Mchana huu wa leo nasimama niongee na mtu nimwambie ya kwamba wale wanaokufa, kuna wale wanakufa kabisa na kuna wale wanakufa na hawajakufa. The dead are still alive. The dead can be dead and they can be alive. Hiyo inawezekana namna gani? Yohana 3 mstari wa 16. Kwa jinsi hii Bwana Mungu aliupenda ulimwengu sana, akamtoa mwana wake wa pekee, ili yule anaye muamini asiangamie na asife, bali awe na uzima wa milele. Oh, wale ambao wanamchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanjapoingizwa kaburini wataishi tena. Wanjapoenda kaburini wataishi tena. Wanjapoenda kaburini wataishi tena. Jameni, kwani huku KIZURINI Kaloleni, oh my Lord, kwani watu huku hawapokei Injili? Wacha niende upande huu. Unaweza ukawa na machanguo ama changuo katika maisha yako na ikatukia, kama ikifika siku yako kama ya Mwamunga ilivyofika leo, unalala lakini una matumaini kwamba Yesu akirudi, ukifufuka hautaingia katika kuaibika kwa milele na kusaga meno, lakini utaenda katika paradiso ya milele. Leo hii ninakurai ukamchague Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kikiumana kama leo kimeumana kwa Mwamunga, wewe unaenda na amani, kwa maana ulimchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. There is hope beyond the grave. Kuna matumaini zaidi ya kaburi. Kaburi sio mwisho. Unaweza ukachagua Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na ikifika siku yako ya kulala, unalala na amani, kwa maana anaishi milele ni Mwokozi wa maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Ninaongea na wale ambao wametangulia kuonyesha upendo kwa aliyelala. My Lord and my Savior. Na hii nyumba ni nzuri. Mama zangu, shangazi zangu, mulio kwa nyumba hii, ingekuwa ni wewe umelala mbele ya watu, ungekuwa unalala ukiwa upande gani? Uliza mtu, ingekuwa ni wewe, ungekuwa unalala ukiwa upande gani? Mzee huyu mama akienda kuomba na yeye, nilikuwa safari ya Injili kule sehemu za Samburu, na niliporudi ndiyo mama akaniambia amekuwa mfupi wa maisha, maneno vile kulienda. Mama alipofika pale nyumbani, mzee huyu alipokubali kuokoka, kuna vitu alisema chimbua pale, chimbua kule, akaangiza watoto, muonyesheni huyu mtumishi wa Mungu mama, mahali popote mliona nikiweka vitu, chimbueni hizo vitu zichomwe. Akasema oneshaneni zote, maana sikunisaidia. Leo hii nataka nipatane na Mwokozi. Leo hii nataka nianze upya na Mwokozi. Chagua Yesu leo, chagua Yesu leo, kama alivyofanya mzee Mwamunga na kuashiria kwamba ameamua. Jumapili ile iliyofuatilia akaambia watoto, nipelekeni huko kanisani, na akaja kanisani, nikasalamiana na yeye. Oh my Lord, akaniambia, nikamuuliza mzee, huwa hatufanyi michezo, mzee umeamua kumpokea Yesu Kristo? Akasema pasa, nimeamua, na kama Mungu akikuonyesha bado kuna dhambi iko ndani yangu, niko tayari uniombee nisaidike, nipatane na Mwokozi kabisa. Mzee huyu akapeana maisha yake kwa Bwana wa mabwana. Naongea na wakazi wa KIZURINI, Naongea na watu waliokuja kupeana heshima za mwisho kwa baba yetu Mwamunga. Oh my Lord, mtu akasema ya kwamba kuishi ni bahati, lakini kufa ni lazima. Ikifika siku yako ya kufa, wewe utakuwa mgeni wa nani? Ikifika siku yako ya kufa, wewe utakuwa mgeni wa nani? Marafiki wa baba yetu Mwamunga, mliotupatia maneno hata nikasikia kulia. Kuna mzee alisimama akawa anashindwa na kuongea, na mimi pia nikaanza kutoa machozi. Basi rafiki yenu amelala akiwa amepeana maisha yake kwa Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliyetolewa ili akaokoe roho za watu. Yesu akasema ya kwamba oh, msiwe na hofu na msisumbuke, kwa baba yangu kuna nyumba nyingi, ninaenda kuandalia makao, nitarudi niwachukue, ili mahali mliko na mimi pia, ili mahali mimi niko na nyinyi pia muwe pamoja na mimi. Pengine nyumba ya Mwamunga imekuwa finished. Kuwa finished Kiswahili tafadhali. Imekamilika, neno halisi. Pengine nyumba ya Mwamunga imekamilika. Aliahidi Yesu kwamba naenda kuwatengenezea makao, na nikisha kukamilisha hiyo kazi nitakuja niwachukue, ili mahali mimi nipo na nyinyi muwepo pia. Uliza mtu, pengine yako yangongelewa msumari wa mwisho, ishanjengwa, ni mbati walikuwa wanaweka. Pengine mtu wa Meru, asante. Pengine yako inangongelewa msumari wa mwisho, imekamilika. Ongea hii watu waongeleshane. Ambia mtu wanjua kuna uwezekano nyumba yako hivi inakamilika. Akinja akuchukue utaenda wapi? Kufa ni lazima. Ni wewe wakati wa kuishi kwako upatane na Mwokozi, njia zako zipatane na Mwokozi, kama Yusufu aliyekuwa na matumaini ya kwamba mambo yataenda kulingana na vile Mungu alivyoahidi, na kwamba uzao wake nyuma yake wataingia katika nchi ya ahadi. Na sisi tulio hai leo, kuna ahadi tuliyopewa kama ukichangua, ya kwamba ukimchangua Yesu Kristo wewe unaweza ukafa hata sasa, lakini kufa kwako ikawa ni kulala tu umelala. Siku ya kiyama ikifika, wewe unaamuka, unaamuka na unakutana na Mwokozi katika anga na unaingia katika paradiso ya milele. Oh my Lord. Danieli 12 nikimalizia, anasema kuanzia mstari ule wa kwanza, siku ile Mikaeli mkuu asimamaye kati ya watu na Mungu atasimama, na hiyo siku kutakuweko na kipindi cha taabu, kutakuweko na kipindi cha shida nyingi. Siku hiyo inafananishwa na siku ambayo haikuweko kuonekana tangia mbingu na nchi zilizofanyika. Danieli anasema nikaona maono na nikaona siku ya taabu. Anaendelea kusimulia akisema ya kwamba waliolala wakaamuka, makaburi yakapasuka, watu waliolala wakaamuka, na wengine wakaenda katika kushangilia milele, yani paradiso, na wengine pia waliamua kuenda katika kusononeka na kulia na kusaga meno. Biblia inasema ya kwamba watu watalia hiyo siku. Kuna siku ya njaa, kuna siku ya njaa wapendwa, kuna siku ya njaa wapendwa. Danieli aliona ni siku kwa wengine itakuwa ni shangwe na nderemo, na kwa wengine wetu itakuwa ni kilio.
Changua Yesu leo. Hiyo siku ikifika usilie, usisage meno. Siku hiyo ikifika uwe na mahali pa kuenda katika paradiso ya milele. Oh, unaweza ukaamua leo, waweza ukafanya maamuzi ya busara leo na ukawa na tumaini mbele ya kaburi, ukawa haushtuliwi na kaburi, ukawa mwisho wako sio kaburi. Hata ukilala leo, huo unaweza ukawa na tumaini kwamba nitaishi tena. Ndiyo nikaimba wimbo nikasema, wewe usiye na mwisho kaa nami, wewe usiye na mwisho kaa nami, wewe usiye na mwisho kaa nami. Nimetumwa na Bwana kutoka Mariakani. Mabishopu wakakaa chini wakaheshimu Mungu wangu, wakasema, wewe pasa kijana, enda uhubiri. Ninaomba jioni hii ya leo, heshima watumishi wa Mungu, mabishopu waliopeana kwa mchungaji mdogo ahubiri, na wewe upeane heshima kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi kwa kufanya hivi. Ninapoendelea kumalizia ujumbe, uchangue Yesu Kristo mwana wa Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. KIZURINI leo hii ukumbukange ile siku ya mazishi ya yule Mwamunga, ndiyo niliamua kumfuata Yesu. Ninakurai ukapeane maisha yako kwa Yesu. Unaweza ukafanya changuo na hiyo changuo ikafanya wewe uwe na matumaini yaliyo mbele ya kaburi, yaliyo zaidi ya kaburi. Ninapomalizia Revelation number 22, kuna mahali inasema ya kwamba nje hiyo situsome jameni. Unapongojea tusome, ambia mwenzako hiyo ni muhimu, nayo uisikilize. Kuna mtu naona ananiangalia na macho mabaya. Usinichukie, usiniangalie na macho mabaya. Nimetumwa kwako na Bwana. Pengine siku ya leo ndiyo ilingojewa na mbingu. Niongee kwa maisha yako ili ukapatiane maisha yako kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi, aliyetolewa awe sadaka ili kila amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Nataka nimalizie Revelation number 22. Niruhusu nifungue Biblia yangu. Usiye na mwisho kaa nami Baba Yesu,
Usiye na mwisho kaa nami,
Yesu wangu,
usiye na mwisho kaa nami,
Bwana wa mabwana,
usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami.
Yesu wangu. Changua Yesu leo, atakutendea mema. Changua Yesu leo ili uwe na insurance ya kuishi tena. Mauti ya kwanza isiwe ndiyo mwisho wako kama ikinja. Wewe ukimchangua Yesu na wale tumemchangua Yesu tayari, we have no fear concerning death. Hatustahili kuwa na uoga kwa habari ya mauti. Mwili huu wa kuharibika unjapoharibika, tuliomchangua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, tutaishi tena, tutaishi tena, kama vile Yusufu anaenda zake, lakini ana imani ya kwamba mifupa yake itaingia Kanaani. Tuliokoka hata tukalala leo, tutafurahi na Mwokozi katika anga, tutamlaki mawinguni, tutakutana na yeye mawinguni, tutamlaki mawinguni.
Tutamlaki mawinguni. Hizi ni habari njema za mwanadamu, kwa maana mwanadamu kufa lazima afe, lakini aliyechagua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, tunjapolala, tunjapoonja mauti ya kwanza, tutaishi tena, tutaishi tena, tutaishi tena, tutaishi tena. Je, KIZURINI katika mboma hii kuna watu waliokoka? Wampigie Bwana Yesu makofi. Waliokoka walokole, tutaishi tena. Tuliomchagua Yesu, tutakaomchagua Yesu leo, tutaishi tena. Kaburi sio mwisho, kaburi sio mwisho. There is hope beyond the grave. Kuna matumaini mbele ya kaburi. Tukalala leo, ukalala kesho, uliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaishi tena. Kuna matumaini tena. Shangazi yangu, mama yangu, baba yangu, nyanya yangu, ninakurai leo, kaka yangu, dada yangu, mchague Yesu Kristo, mchague Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishafanya hiyo, hata ukalala kesho, una tumaini ya kuishi tena, una tumaini ya kuishi tena, una tumaini ya kuishi tena. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Ingia ndani uwe na matumaini ya kuishi tena. Ingia ndani. Revelation ama Ufunuo 22 ni somo yangu ya mwisho, mstari ule wa 15. Biblia inasema, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ambia mtu tuingie ndani. Ambia mtu tuingie ndani. Yusufu hakuwa mtu tu. Yusufu hakukaa kwa maana ni mwana wa Yakobo. Yusufu alikuwa na mahusiano na Mungu. Ujumbe wangu bado ni there is hope beyond the grave. Yusufu alikuwa na mahusiano na Mungu, na ndiyo maana ana nguvu, imani yake ina nguvu sana, kwamba katika umri wa miaka 110 afa, lakini bado imani yake ina nguvu. Hauwezi kuwa na nguvu katika imani ya mtu ambaye hamna mahusiano na yeye. Yusufu alikuwa na mahusiano na Mungu, na ndiyo maana hata anapolala imani yake bado iko na nguvu. Na kurai leo ufanye ushirika na Mungu. Kuna mahali Biblia inaelezea ikipaita nje. Kuna mahali Biblia ina address mahali hapo panaitwa nje, na hapo nje tumepewa taswira ya hapo mahali panaitwa nje. Mahali Biblia inaita nje inaashiria kwamba kuna watu wanaitwa wachawi, kuna watu wanaitwa wazinzi, kuna watu wanaitwa wauaji, kuna watu wanaitwa waongo. Biblia inaelezea hapo mahali inaita nje panakawa ama kunakaa watu wa aina hiyo. Biblia inaashiria mahali hapo kuwa wale wana occupy, wale wanakaa hapo mahali paitapo nje ni wachawi, ni wanganga, ni washirikina, watu waandamao miezi na jua kwa ajili ya maisha ya watu. Mimi nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu Kristo aniokoe. Inua mkono wako. Inua mkono wako ukiwa mahali ulipo. Inua mkono wako Kuna watu wananyosha mikono kila mahali, na kuna watu ambao najua pia kwa mioyo yao anaona haya, anasema itakuwanje, itakuwanje, lakini kwa moyo wako umeazimia kuokoka. Mimi nataka uombe maombi haya nyuma yangu. Uliyeinua mkono, usimwaibikie Yesu. Uliyeinua mkono, na wewe ambaye bado hujapata nguvu ya kuinua mkono, lakini kwa moyo wako wataka kuokoka, hapo hapo ulipo, omba nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mchana wa leo nakubali mimi ni mwenye dhambi, na ninaamini wewe Yesu Kristo unaweza ukaniokoa. Hivyo ninakupa maisha yangu, uniokoe, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti na mahangaiko, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana kwa maisha yangu. Na kushukuru Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wangu, naomba na kuamini. Amen. Wewe unanijinjua ambaye umeokoka leo, tafuta mahali kuna kanisa ya kiroho, Mungu anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Ujitambulishe kwa huyo mchungaji, mwambie nilienda mazishi ya Patrick Mwamunga, kukahubiriwa, nikasikia imani imekunja, nikaokoka. Saidia kukua katika njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atubariki sana na atukumbushe uliokoka zamani, uliokoka awali, uliokoka leo hii, wewe unatumaini mbele ya kaburi. Ukilala kesho, ukilala kesho kutwa, ukilala ile siku utalala, bora umeokoka. You have hope beyond the grave. Uko na tumaini mbele ya kaburi. Bwana atubariki na atutende mema. Ukitembea Mariakani, niko pale Mwareni mbele ya Carton Deep. Kuna shule ilikuwa inaitwa Babs Ridge Academy, haiko tena, mimi ndiye niko hapo. Ungana nasi tukabarikiwa pamoja, na Bwana atubariki sana. Karibu sana MC.